Refresh.
Kwanza kabisa tunafahamu hapa katikati kuna matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. So baada ya matukio yote hayo ambayo yameendelea kuhusiana na wasanii kina Rayvanny, sijui Harmonize, sijui mara Gigy Money, kila msanii anakuwa anatoa maneno yake, Baba Levo and all that. Leo tumefanikiwa kumpata moja kati ya walezi wetu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na huyu ni kaimu katibu mtendaji, anafahamika kama Matiko Mniko, ambaye ame step in kwenye refresh kidogo na kutujibu maswali kadhaa kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea mitandaoni. Kama nilivyokuambia, tupo na kaimu katibu mtendaji wa BASATA na ameamua kuielezea vizuri juu ya tamko hilo ambalo lilitolewa na BASATA. Je, ni kuhusiana na hizi post ambazo zinaendelea za wasanii kama Rayvanny vile alivyopost Harmonize, sijui mara huyu kampost huyu, au ni hizi nyimbo za wasanii za kina Baba Levo, sijui yule msanii wa Harmonize Ibra na wengine wengi ambao wamekuwa wakitumia kama nafasi ya kutengeneza nyimbo kwa ajili ya kupigana vijembe.
Sababu sio nyimbo zilizotolewa, sababu ni zile lugha wanazotumia kushambuliana baina ya kundi, baina ya wasanii na wasanii. Hao wasanii uliowataja, nimeona kuna wengine wanataja fulani umetuma picha za utupu. Mwingine anajibu, yani kuna mambo fulani mengi mengi ya kukashifiana. Upande huu unatuma shambulizi hili, mwingine unatuma shambulizi hili, lakini pia kuna wapambe na wenyewe wanakuja na maneno yao. Sasa hiyo ndio base kwa nini tutoe tamko kwamba watu wanashambuliana kwa mlengo ambao sio wa kuburudisha, sio lengo la sanaa hasa. Lengo la sanaa ni kufundisha, kuelimisha, kuburudisha, lakini pia na kuwaendeleza wasanii wenyewe na umma kwa ujumla na nchi kwa ujumla.
Nadhani vitendo hivyo vimekoma sasa, endapo labda yakaendelea mitandaoni huko, na tunaona kama ulivyosema, sio wasanii tu, na hata mashabiki wa wasanii wameendelea kufanya hivyo. Kitu gani kitatokea hapo?
Kwanza kama nilivyotangulia kueleza kwamba sheria zetu na kanuni zetu zimewekwa bayana, kwamba kwenye ile tamko tumeweka kabisa kwamba kwa msanii ambaye kwa kutumia vyombo vyetu vya kiserikali, unajua tuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, tuna polisi, tuna BASATA, si wenyewe tuna kamati zetu za maudhui na kadhalika na maadili. Kwa hiyo kupitia vyombo hivi msanii yote ambaye atathibitika. Kwa hiyo tuna kanuni mbalimbali ambazo zinatuelekeza hatua gani tuchukue, ambazo zipo za adhabu ya kutoza faini, kuna hatua za kumfungia msanii kwa kipindi kadhaa, lakini wengine pia zipo sheria pia kanuni zatuelekeza hata kumuondolea usajili, kumfutia usajili. Kwa hizo ni hatua mbalimbali ambazo zikachukuliwa kwa msanii ambaye atakiuka masharti, lakini pia hata kuwa msikivu, kwa sababu tumetoa hili onyo kwa lengo la kuwakanya wasiendelee. Huenda watu walikuwa wamejisahau kidogo, sasa pia tuna jukumu la kuwakumbusha.
Lakini jana mapema pia Baba Levo aliitwa pale BASATA ambapo alifika na kuweza kusikiliza walezi wetu nini ambacho alimuitia, na of course tunafahamu hapa nyuma kuna wimbo ambao alitoa na wengi wakihisi kwamba hiyo ndo sababu ya Baba Levo kuitwa BASATA. Tusihisi tupate majibu kamili kutoka kwa kaimu katibu mtendaji. Ana nini cha kuzungumza? Nini ambacho alimuitia Baba Levo?
Kuna wimbo ulitumwa, sipendezi hata kuutaja, najua mtakuwa mnaufahamu. Kwa hiyo ukasambaa kidogo na sisi tukapata taarifa, bwana kuna wimbo fulani umetoka, kwa hiyo mnachukua hatua gani? Tukasema ngoja tumuite kwanza, kwa sababu kwanza kuna mambo mengi hapo ambayo yanaweza kujitokeza. Unajua BASATA huwa hatuchukui hatua kabla ya kumpa msanii nafasi ya kumsikiliza. Kwa hiyo aliitwa, amekuja leo tarehe 15, amekutana kamati, amehojiwa na amejieleza. Kwa hiyo kamati imerudi kukaa na kujaribu kutathmini matokeo ya yale mahojiano. Kwa hiyo matokeo ya kikao kati ya BASATA na Baba Levo Yatatolewa nadhani. Kama sio leo basi kesho yatatolewa, muda sio mrefu. Yeah.
Kuna watu wanahoji, wanadai kwamba hakuna tusi lililokuwepo kwenye ule wimbo kwa uelewa wao pengine, lakini kwa namna ambavyo umefika stage mpaka wewe mwenyewe umeshindwa kulitamka jina la wimbo, kitu gani hapo ambacho kinafanya wimbo wa Baba Levo usiwe unaofaa kwenye jamii?
Kwanza kikubwa ambacho wanasanii wanatakiwa kufahamu, kanuni zimeweka wazi, wimbo wote ambao haujautoa, kabla hujautoa lazima uje BASATA uhakikiwe, ukaguliwe na kupewa ithibati. Wimbo ule ulikuwa hujapitia BASATA. Hilo ni kosa kubwa kabisa la kwanza. Hiyo ilitosha kabisa kumuita na kumhoji aweze kujieleza. Lakini pia tumepokea malalamiko kama ambavyo nimekuambia kutoka kwa wadau wa tasnia ya muziki. Hizo ndio sababu ambazo zimepelekea sisi tumuite. Ya kwamba wimbo haufurahishi, ujumbe wake na haufurahishi. Kwa hiyo sasa lazima ilikuwa aitwe kwanza aweze kuhojiwa ili sasa tuone ni hatua gani tunachukua sisi kama baraza. Yeah.
Utauzuia vipi na upo kwenye YouTube channel, uko na YouTube channel wanatumia au wasimamizi wa ile platform sio wa Tanzania?
Kama ambavyo nimekueleza kwamba serikali ni ina mkono mrefu. Kwa hiyo kuna ushirikiano wa mamlaka nyingi sana za ambazo zinaweza kuzuia kazi fulani ambayo tumeona haifai kwa jamii. Kwa hiyo sipendi kupredict kwamba nini tunafanya. Tuache kwanza tufanye upembuzi wetu, alafu majibu mtayaona. Yeah.
Endapo Baba Levo akakutwa na shida hiyo au tatizo hilo, hukumu yake itakuwa ni kulipa fidia, kutozwa faini, ama kitu gani haswa ambacho kitachukuliwa hapo?
Kwa sasa hatuwezi kuwa specific kwamba atakutana na makosa gani au atachukuliwa adhabu gani. Hayo yote bado anafanyiwa kazi na kamati. Lakini kwa uelewa tu kwamba mojawapo ya kanuni ambazo, mojawapo ya adhabu ambazo zinaweza kutolewa na baraza iwapo msanii amekutwa na ukiukwaji wa kimaadili au ukiukwaji wa kanuni, kuna kupewa onyo, kuna kufungiwa, kuna kutozwa fine. Hizo zote ni adhabu. Lakini pia kuna kuondolewa usajili wa BASATA. Maana Baba Levo ni msajili wa BASATA, tunamtambua. Kwa hiyo hizo zote ni adhabu, lakini zote zita specifically tutajua ni adhabu gani tunampa kulingana na kamati ambavyo tutafanya kazi.
Mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, Foby, naye alitumia kurasa yake Instagram kuweza kuandika ujumbe kwa ajili ya BASATA na kuwataka BASATA sio tu wawe wanawaita wasanii wakiwa wamefanya makosa, kwamba kama vile kuwa question, lakini pia watazame na wale wasanii ambao huwa wanatengeneza nyimbo au huwa wanatengeneza wimbo kwa ajili ya vitu vizuri au kwa ajili ya kupromote mambo mazuri, wao wanawaita pia kwa ajili ya kuwapongeza. Sio tu kutazama kwenye upande wa negativity, lakini pia waangalie na positivity. Sasa sisi tupo na kaimu katibu mtendaji wa BASATA, labda tusikie majibu kutoka kwako. Ujumbe huo kutoka kwa Foby mmeuchukua vipi? Mmeupokeaje?
Hiyo comment nimeiona na nimeisave kwenye simu yangu kwa sababu all the comments nimeona leo, hiyo nimefurahia sana kwamba anajaribu kuangalia upande mwingine wa sarafu. Ni kweli hilo ni jukumu ambalo pia natakiwa tuwapongeze ambao wanafanya vizuri. Na hiyo sasa ni waahidi tu, nitumie nafasi hii kuahidi kwamba sasa hivi baraza limejipanga, tunarudisha tuzo zetu za wasanii. Tunafanya tuzo za muziki kwa wasanii. Na Mungu akipenda ni mpango wetu sasa hivi tayari mchakato umeshaanza, tumeshaunda kamati ya kitaifa ya kutoa tuzo za muziki kwa wasanii. Kwa hiyo tunaanza na muziki. Kwa hiyo wale ambao watafanya vizuri watapata tuzo. Hiyo ni nafasi pekee ya kuwatambua wale ambao wanafanya vizuri, wanatoa nyimbo nzuri, wanatoa kazi nzuri zinazopendeza machoni mwa watu, mwa Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hili tutawatambua kupitia tuzo zetu za muziki kwa wasanii. Yeah.
Tunashukuru sana kwa Kwa hichi ambacho nadhani kitakuwa bora, na wanaofanya vibaya wao tutakuwa tunawatia rumande.
Sio rumande, sisi tuna kanuni zetu, tuna adhabu zetu. Kwa hiyo rumande nadhani hiyo ni kuna mamlaka nyingine ambayo inaweka wasanii rumande. Sisi sio kazi yetu, sisi tuna hatua zetu, lakini katika hatua ambazo tunazichukua sisi hakuna rumande. Zipo kama ambavyo nilitoa mifano ya adhabu ambazo tunaweza tukachukua kwa wasanii ambao wamekiuka maadili. Yeah.
Cha mwisho, tunaona wasanii baadhi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na sakata la Gigy kufungiwa sanaa, kutokufanya sanaa ndani ya kipindi cha miezi 6. Tunafahamu kuhusiana na hilo, na tuliona jana Wakazi aliandika mitandaoni na kueleza wazi juu ya hisia zake juu ya hii swala la Gigy Money na kutaka asamehewe kama wasanii wengine wanavyosamehewa wakikosea, naye asamehewe arudi kwenye muziki wake kama kawaida, na kuanzisha hashtag inayosema Free Gigy Money. Lakini pia Gigy naye akaamua kuandika naye kupitia Instagram page yake na kuomba msamaha na kutaka arudi kufanya sanaa kama kawaida kwa sababu ana familia na sababu zingine ambazo alizitaja hapo chini. Lakini walimwengu nao kwenye comments wakaonekana kama kumwonea huruma Gigy na kutaka Baraza la Sanaa la Taifa liweze kumfungulia Gigy rasmi na aendelee kufanya muziki wake na sanaa yake kama tulivyomzoea hapo nyuma.
Gigy Money ni msanii wetu. Gigy Money tumekuwa tukimkumbusha mara kadhaa. Gigy Money ameelekezwa wazi kabisa kwenye barua yake ile ya kufungiwa miezi 6, alielekezwa iwapo hautaridhika na maamuzi yaliyochukuliwa na baraza, au kama utakuwa na ombi la kupunguziwa adhabu au kuomba msamaha, channel ya kuelekeza maombi hayo ni kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa ambaye ni waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo watu wote ambao wanafungiwa na baraza huwa tunawaelekeza hivyo kufuata hizo taratibu ili waweze kupata maamuzi ya upande wa waziri. Kwa hiyo kama waziri akimsikiliza akaona anafaa kupunguziwa adhabu, basi sisi tunapata maelekezo, anafunguliwa. Kwa hiyo kuomba msamaha kwenye mitandao sio utaratibu. Msamaha una taratibu zake kwa mujibu wa kanuni. Unaandika maombi kwa waziri, waziri anakusikiliza, anatoa maelekezo. Kwa hiyo hata Gigy Money tushamuelekeza kwenye barua elekezo, lakini hata hapa alishakuja akaelekezwa kwamba kachukue hatua hii. Kwa hiyo naomba hata kama alipo anasikia basi afuate taratibu ambazo ameelekezwa na baraza.
Nakushukuru mzee, tukuache uendelee na majukumu ya kiserikali.
Nashukuru sana. Nashukuru na karibuni tena, tushirikiane katika kukuza tasnia yetu.
Refresh.